Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mzee wangu mzee Malinyi na hapa tunajuzana kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Mzee wangu kwanza, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa alaikum.
Tayibu, kwema?
Alhamdulillah.
Mzee Malinyi, tuanzie hapa. Mimi nahitaji tuzungumze vingi pamoja na kwamba naona jambo lako, lakini tutazungumza mwishoni.
Sawa.
Ili nguvu isije ikaisha mapema, tuanze na hili.
Haina shida.
Young Africans jana juzi walishusha kifaa chao kinaitwa Mo Doumbia. Wakashoa clip yao jana, pia anatoa vitu vitu KMC pale. Kwanza uliona ile clip?
Walitoa vitu gani pale KMC?
Walishoot video fulani hivyo wakaipost kwenye page yao. Doumbia anavyotoa upendo, wanasema balaa jipya mjini.
Sasa Doumbia huyu Doumbia gani? Sasa alipita mtu kunaitwa Doumbia au ndio huyo anamrudisha yule yule? Si kuna Doumbia hapa alipita huyo.
Huyo mwingine
Ah, Doumbia gani huyo? Makuna Doumbia alichukuliwa akampeleka mpaka Singida akamwacha. Au sasa hivi kaudi kuwa mpya. Doumbia huyo kawa mpya.
Fundi wa boli wanasema
Nasema hivi, Doumbia huyo kawa mpya. Doumbia huyo si yule alikuja hapo kamwacha akampeleka mpaka Singida. Kenda hivi kwenda kucheza huko, wanamrudisha tena hapo tuambie si Doumbia. Si hatushiki na majina ya Doumbia.
kwamba ni yule yule.
Nasema ni huyo huyo. Hawa Yanga matangazo kama Uingereza. Matangazo mengi watu wana. Wala hicho kitu hatutishiki nacho. Wao wamlete Doumbia, wamlete sijui Dayondo sijui nani, hiyo shauri yao.
Pasi za mbali zile.
Nasema hivi, pasi za mbali, wakisema pasi za mbali, sisi tunamuona Kante anapiga hapa na Mbagala imo. Huyo anasema wao huyu Doumbia anapiga hapo na hapa. Kante anapiga hapa na Mbagala imo. Sawa? Lile shati lile pale, shati lao lile. Safari ndio wanaliacha ile shati.
Hans kasema yule ndo mlisi sahihi wa Aziz Ki Stefan.
Nasema hivi. Eh?
Hans Rafael.
Atapiga wapi? Hujui kama Hans Rafael chawa Yanga, kibaraka wa Yanga. Eh? Hujui kama Hans Rafael chawa wa Yanga, kibaraka wa Yanga. Eh? Kibaraka wa Yanga. Unajua wakati ule za ukoloni kuna watu wengine walikuwa hawataki uhuru. Walikuwa wanajipendekeza kwa mkoloni, wale ndio wanaita vibaraka. Ndio yule Hans Rafael. Sasa wewe Hans Rafael mna mtu? Mle mna mtu rafiki yangu Hans Rafael. Eh?
Na inasemekana pia ile issue ya Mpanzu ile kusemekana aonekane mazoezini, mlitengeneza wenyewe Simba Sports.
Tuli?
Mlitengeneza.
Anasema nani maneno hayo?
Hans Rafael akasema mmeitengeneza, lengo lenu ili siku Yanga wakilipiza usajili wa Shabalala wakitaka kuwakera na nyinyi mposti Mpanzu ili muue trending yao.
Nasema hivi, Hans Rafael chawa wa Yanga Afrika. Na katika taaluma ya habari, sawa? Katika taaluma ya habari, katika waandishi au watangazaji wabovu, yule mtoto ni mtangazaji mbovu, hafai kuwa mtangazaji. Hafai kuwa mtangazaji. Na sijui kwa nini kama au alikwenda kusomea walimpa cheti cha habari. Kama mtangazaji unakuwa wa ovyo namna ile. Eh? Mtangazaji unakuwa wa ovyo. Mtangazaji umekuwa wewe una bezi upande mmoja tu. Upande mwingine atakapokuwa husemi. Sasa huyo ni mtangazaji. Swala la Hans Rafael katika watangazaji wabovu, yeye ni mtangazaji mbovu.
Lakini wachezaji wenu wanawasifia mkisajili kwamba hii ni mali, anawaambia Hans Rafael.
Nani? Kasema lini? Lini umeona kwenye kurasa Hans Rafael amesifia? Lini umeona kamsifia Conte, kamsifia Kante, kamsifia huyu nani Bajaber, kamsifia huyu nani hao waliotoka South Africa? Lini kasifia? Kaja yeye kusifia watu wa Yanga tu.
Nimeona kamsifia. Nimeona kamsifia Jonathan Sowah.
Nasema hivi, lini kwa kusifia zaidi ya anamsifia Jonathan Sowah, si kwa sababu Yanga wanataka kumchukua? Lazima amsifie Jonathan Sowah kwa sababu Jonathan Sowah alisema Engineer Hersi baba yake. Sasa atapataje ugali? Kama alisema Jonathan Sowah baba yake Engineer Hersi, na huyo Hans Rafael Engineer Hersi baba yake. Sema amsifie mwana familia yake.
Sasa hivi si yupo Simba sasa.
Nasema hivi, si mwana familia? Eh? So wametoka nyumba moja. Ila huyu kakataa nyumba hii, akasema ah, huku hakufai huku. Huku kuna chawa, kuna kunguni huku. Mimi nataka kwenda kule.
Lakini mzee wangu, safari hii uongozi wenu kama unaopiga mwingi au bado hamridhishwi na sajili ambazo wanazifanya?
La, huo mwingi hatari, tena mwingi kweli kweli, sio mwingi tu. Lazima useme mwingi kweli kweli. Kama unajua hata darasani mnafanya mitihani, kuna vitu hivi viwili, kuna good alafu kuna excellent. Maana ile excellent iko juu ya good.
Sasa hii ni ipi?
Sasa hii ni excellent.
Ambao sajili zinafanyika.
Mohamed Mo, Mohamed Dewji. Mohamed Dewji.
Lakini si anatoa pesa, ambao wanafanya scouting ni watu wengine. Wanatoa pesa, yes, na anatoa pesa.
Yeye mwenyewe safari anafanya na kocha wake Fadlu Davids. Anafanya yeye mwenyewe na kocha wake Fadlu Davids. Safari hajashirikisha mtu.
Kwa msimu mjao kutokea laumiwe nani?
Tutamlaumu yeye Mo. Tutamlaumu kwa sababu anasema hivi, tutamlaumu Mo kwa sababu jini Makata tutakulishaondoka, tushaliondoa jini Makata. Hilo tunakwenda mbele kuzungumza kwenye jini Makata hilo. Tutakulishaondoka. Sisi tutamlaumu yeye Mo.
Kwa mtakuwa mnadili na Mo Dewji.
Tutamlaumu yeye Mo Dewji. Haina shida.
Naona
Lakini hapa yote sajili zilizopita hizi kwa sababu ya jini Makata ndio ilikuwa inatuumiza. Yaani ilikuwa inatunyonya damu kisirisiri.
Yanga sasa wanataka kuwalipizia kwenye ile issue yenu ya Jonathan Sowah kwenye utambulisho wa Shabalala. Mmejiandaa vipi hilo?
Sasa unaniambiaje Shabalala na miaka 12 ndani ya Simba? Yaani kweli una akili kabisa? Una akili kabisa.
Kwani haiwaumi mzee wangu?
Nisikilize kwanza. Nisikilize, inatuuma nini? Shabalala inatuuma nini? Shabalala inatuuma nini?
Kapteni wenu yule.
Umeona kuna mtu wa Simba anazungumza Shabalala tuko naishi naye kimazoea tu. Shabalala tuko naishi naye kwa sababu ya mazoea. Sawa? Kwa sababu hata kiuchezaji wake magoli mengi yametoka upande wake yeye. Anakabia macho. Kwani hao kina nani mara nyingi walikuwa wanapita wapi? Si kwake wanakabia macho.
Lakini juzi kwenye chani si umeona balaa lake?
Chani wapi? Kuna bahati kwa sababu goli kama lile alifunga hata kule na nani? Na wale nani? Na wale Constantine alifunga goli kama lile. Sasa linda tushangaza goli kama lile la Taifa Stars. Vitu vya kawaida. Tushamzoea, tulikuwa tunaishi na Shabalala kimazoea.
Mmemzoea.
Hana cha kupoteza Simba, hatuna cha kupoteza kwa Shabalala. Sawa?
Sio kwamba pesa ndio mlimshinda kumbakisha.
Sisi na hakuna pesa. Sasa unawezaje kununua kitu cha used ukanunua kwa bei ghali kuliko ni kitu kipya? Gari jipya limetoka Japani halijaendeshwa.
Unamaanisha nini?
Halijaendeshwa na mtu. Halina kilomita, na kilomita moja pengine limetembea au mbili kutoka pale kutoka banda, yani kutoka kiwandani kwenda bandarini na kutoka bandarini kuja kwako.
Bandarini.
Tuseme kilomita 2. Alafu kuna gari imetembea kilomita 60,000. Utanunua gari lililotembea kilomita 60,000 kwa hela nyingi baada ya kununua hili hapa jipya.
Kwa kifupi nyie pesa ndio ziliwashinda kumbakisha.
Sio pesa zitushinda. Hatuwezi kununua tayari used. Sawa sawa. Kama hela nyingi tungetoa wakati anatoka Kagera. Kama hela nyingi tungetoa wakati anatoka Kagera bado mbichi. Yaani leo tunakaribia kupeana mkono kwa heri, eti tukatoa hela nyingi. Wao kule kwa sababu ni sehemu yetu ya kulipia pension zetu. Kule wale ndio wanaotulipia pension zetu.
Lakini
Tuna mikataba nao Yanga huyo. Yanga tuna mikataba nao. Wachezaji wao watakao cheza Simba. Pension wanakwenda kuchukua kule. Hawa hatulielewi.
afisa baro ya Young Africans Saleh Shabani Kamwe amesema pengo la Shabalala kuzibika ni gumu, karusha kijembe kwenu, na ndio maana mnasajili wachezaji alafu mnawafukuza. Kama ujuzi ambaye mmemsajili alafu mkamvunjia mkataba tena kwa sababu Fadlu hamtaki.
Nasema hivi.
Haujaipata hiyo.
Nani huyo? Karim Diao.
Yule alitoka Coast yule. Katoka Coast yule.
Sasa aliotoka Coast? Huyo unasema alitoka Coast? Sawa
Fullback ya kushoto alikuwa mlisi wa Shabalala.
sawa.
Kocha akasema mrudisheni huyo.
Sawa, huyo unayosema aliotoka Coast? Sawa sawa. Hayo ni matakwa ya kocha. Nafikiri unaambiwa kuna mtu mmoja tu Karim Diao. Mbona umzungumzie huyo?
Tuanze kwanza na huyu ambaye mmemtimua.
Nasema hivi, usimzungumzie huyo. Mbona uzungumzie pengo la Shabalala linakuja kuzibwa na Karim Diao? Nafikiri kwa Cairo. Au muone Cairo? Au muone Cairo? Unataka pengo lizibwe. Yule alikuja, huyu wa Coast alikuja kuwa kama mchezaji mbadala. Kama mchezaji mbadala. Kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anamtaka mchezaji yule wa Namungo. Beki yule wa Namungo. Sasa nafikiri baadaye pengine ameamua kubadilisha ili akachukuliwe yule. Shida iko wapi? Swala Shabalala limezibwa pengo na beki mahiri kabisa wa kimataifa, timu ya taifa ya Mauritania. Mbona anazungumziwa Shabalala tu?
Lakini sio mimi.
Shabalala hana jipya Simba. Shabalala jipya hana Simba. Hao wanachokifanya ni matangazo. Shabalala hana jipya. Unajua wakichukua wachezaji Simba kama walivyomchukua Chama, kelele nyingi, huyo wameshamwacha. Wamechukua Mkude hapa, kelele nyingi. Sawa sawa. Sasa wanachukua Shabalala. Sasa mimi nimecheza kacheza kwangu miaka 11. Miaka 11 Shabalala. Unajua wanachotaka kukifanya wao? Wanachotaka kukifanya Yanga. Kutugombanisha sisi wana Simba na Shabalala. Wakati sisi hatuna ugomvi na Shabalala. Tumelizia kila laheri kwenda kuangalia changamoto nyingine. Hana cha kupoteza kwetu, hatuna cha kupoteza kwake. Tunamtakia kila laheri, naye atoke kila laheri. Simba itabaki kwa bado ipo tu. Kuna watu wamepita Simba, wamecheza Simba mabeki mahiri kweli kweli. Shabalala cha mtoto. Wamepita miaka ya 70 wakina Daud Salum Bruce, wakina Daud Salum Bruce Lee. Mpira uko hapa unaondolewa hapa hapa, anapiga hapa hapa kwenye kichwa, tikitaka na irukia hapo hapo na wala hakugusi. Anapangusa juu hapo hapo.
Hakugusi.
Shabalala ndio kufanya kitu kama hicho na wameondoka. Sawa, wamepita kina Kasongo Asumani, wamepita kina Deo Mkuki marehemu, wamepita kina Alphonse Modesti.
Lakini hao walikuwa hawaendi Yanga sasa. Walikuwa hawaendi Yanga.
Walikuwa hawaendi Yanga.
Hawaendi Yanga. Huyu si anaenda Yanga kwa mpinzani wenu.
Nasema hivi, tena kwenda Yanga kachoka. Huyu kesha choka. Miaka 11 ujue mingi ujue. Miaka 11 kukaa na mtu mingi ujue. Miaka 11 umekaa na mtu, maka tabia zake zote sisi tunazijua na yeye anatujua sisi. Kwa hiyo wao kwa sababu kama wanamuona mpya, shauri yao. Sisi hatutishiki na hivyo. Wala tubabaiki na hicho kitu. Sawa, sisi tunasema tu Shabalala tunamtakia kila la heri kwenda zake Yanga. Hana cha kupoteza Simba, hatuna cha kupoteza kwake. Sawa sawa, hatuna cha kupoteza kwake. Tumeishi vizuri miaka 11 kwa raha na tabu.
Sawa, tulishirikiana. Ili mradi kwa sababu ameamua kwenda kupata changamoto nyingine, basi it's okay, na sisi tunaleta watu wengine. Mabadiliko mapya.
Tumzungumzie kidogo Jayrutty, mdhamini wenu ambaye amewatengenezeni jezi za pre-season na hizo ambazo zitatambulishwa kwa ajili ya msimu mpya. Yeye amekuja kitofauti zaidi, ameonekana kuanzia kwenye viatu, socks mpaka gari full mzuka. Jayrutty amefanya hivi tofauti kidogo na GSM. Mmepokeaje kwanza hiki kitu kipi ambacho amekifanya Jayrutty?
Rudi tofauti na nani?
Na GSM. Maana GSM kwenye jezi anadili na bukta tu na nani? Na jezi ya juu basi.
Sasa unajua bado narudia. Bado narudia. Wanasema hivi, wamoja atabakia kuwa moja tu.
Unamaanisha nini hapo mzee?
Wamoja atabakia kuwa wamoja. Na wewe wa sifuri atabakia kuwa wa sifuri. Hawa wanataka kujifananisha. Huku watu matajiri ujue. Usajili bilioni 12. Sio kitu cha kawaida. Na ndio maana watu wanaokuja matajiri. Sawa sawa. Na ndio maana vifaa vyake vinatengenezwa vya quality. Hata ukiona wanazungumza, hata ukimsikia Jayrutty mwenyewe anazungumza kwamba Simba inatambulika karibuni duniani. Watu wengi wanaifuatilia Simba Sports Club. Umesikia inafuatiliwa Yanga. Sasa lazima hata vifaa vyake vitengenezwe vyenye ubora. Na ndio maana hata kampuni aliyokwenda kuingia nayo mkataba ya kutengeneza vifaa ni kampuni kubwa duniani, Diadora. Sawa? Iko Italia nafikiri. Hii kampuni ya Italia nafikiri. Sawa, kama sio Italia Jerumani. Unaona? Kampuni kubwa duniani. Hilo jina tu lenyewe kutengeneza vifaa na kama Diadora. Kampuni kubwa. Sasa na wao wajifananishe, wakatengeneza nao vitu nje. Waache kwenda kutengeneza KTM. Maka jezi zinatengenezwa KTM.
Lakini mara nyingi wanasema mara nyingi wanawapiga gepo mara nyingi wanasema.
Hizi za wao zinatengenezwa KTM ujue. Gepo la nini?
Jezi zao zinakuwaga kali, watu wengi wanasemaga hivyo.
Kali za nini? Jezi gani kwa kali?
Jezi za mtoko za Yanga.
Nasema jezi gani na mtoko? Hata zitakuwa za mtoko. Hizo hizo kuna ushindani zote ziko na mtoko vile vile. Sasa hizi hapa, hizi za kulia bata.
Ally Kamwe akasema mmekopi Coastal zile.
Hizi nasema hivi, hizi hapa za kulia bata. Hizi za kulia bata. Mwambie ashughulike na ndoa yake bwana yeye. Asija kaambiwa jogoo hapa ndiye mtungi bure. Ashughulike na ndoa yake kwanza. Mwanamke anataka mtoto yule. Aachane kwa naye ashughulike. Akileta maosa na Yanga ataambiwa jogoo hapa ndiye mtungi.
Ally Kamwe achane kwanza na Simba.
Achane kwanza, ashughulike kwanza, ashughulike na ndoa kwanza ili wazazi wake wamuone kijana wao mzima. Nasikia mpaka ukishaoa ujue ndio mpaka miezi 6. Mpaka miezi 6 ndio utoe majibu.
Wanakuhesabia.
Mpaka miezi 6 hujatoa majibu, unatia shaka kidogo kwa wazazi. Sasa unaweza kuta pengine yuko mzima lakini stress ya kuwaza Simba. Akawa muda wa tukio haliendi vizuri.
Lakini si kazi, anafanya kazi yake.
Ndio nasema hivi, ashughulike kwanza na hiyo, amalize kwanza hiyo. Amalize kwanza hiyo, awape imani wazee wake, alafu sasa arudi huku. Haya mambo ya huku makubwa yatamshinda haya. Haya mambo ya Jayrutty ni makubwa zaidi, ni makubwa mno. Ile wewe acha marafiki yangu, jezi kama Liverpool rafiki yangu, au Manchester United, au Enova Real Madrid. Sasa utaweza kutengeneza? Tusishangae. Tusishangae. Ikawa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ile jezi za kuuzwa hapa na 150,000 na watu watanunua, watu watanunua.
Jezi ya Simba ile.
Inaweza kuuzwa 150,000 ilivyokuwa kali ile jezi, na ikauzwa 150,000 na itanunuliwa. Kwa sababu ya ule ukali ujue. Jezi ya mtoko, ile jezi ya kulia bata.
Sio tukakimbizana na mtaa.
Kaka, jezi ya kulia bata ile.
Bado lakini mapinzani wenu hawajaliamsha.
Sio haya machandalua, sio haya machandalua ya KTM haya.
Watu wa Jangwani hawajaliamsha huko.
Nasema hivi, wao waliamsha wawezi kwenye hili hawawezi. Kwenye hili hawawezi. Kwenye hili hawawezi. Hawa wazee wa kusaidiwa.
Na kwenye usajili pia wamesema wanaanza kutambulisha upya. Ulisikia hiyo?
Wanasema
Wanaanza kutambulisha upya usajili.
wanaanza wao kutambulisha upya.
Baada ya nyie kutambulisha ule wasoa mkawafanyia umafia ule.
Upya kwa sababu ya Shabalala, kwa sababu ya Shabalala. Sisi tunasema hivi, sisi kwa Shabalala wala haituumi na wala hatuna ugomvi na Shabalala. Wao hata wafanye matangazo vipi kwa Shabalala, sisi kwetu ni kitu cha kawaida. Wao kwao kipya kinyemi, sisi chetu cha zamani. Shabalala kile ni cha zamani, wao kipya kinyemi, sawa? Wacha wapige nacho kelele, wacha wapige nacho kelele. Sisi hatuna shida na hiyo, hatuna shida ya Shabalala na wala hatuwezi kugombana na Shabalala. Tunasema Shabalala hana cha kupoteza Simba, sisi hatuna cha kupoteza kwa Shabalala. Tunamtakia kila laheri, tunamtakia kila laheri kwenda kucheza Yanga Afrika.
Mzee Malinyi, tuzungumzie ile jambo lako uliniambia kuna jambo lako nataka kuzungumza.
Tunamtakia mafanikio. Auliza, si nimekwambia Mohamed Mo.
Jana bwana, yes, jana nilisikia pia tetesi kwamba ndugu yenu yule Mohamed Mo, Dr. Mo, Mohamed Hamis kwamba alichukuliwa kidogo na wenyewe wenye mamlaka yao. Nyie kama mwenza wao kwanza mlilipokeaje na ilikuwaje mpaka hivi sasa?
Swala la Dr. Mohamed Mo Mwenyekiti wetu Mangungu amefanya vitu kinyume na kikatiba.
Lakini ni yeye kweli kahusika mzee, kabla hatujafika mbali.
Kusikiliza, sisi tumeungana Dr. Mona tumemtoa. Dr. Mo tumemtoa, si ndio kesi inayomkabili? Si ndio mwenye kesi inayomkabili? Si ndio kilicho kwenye faili? Alikamatwa alipokwenda kwenye hafla ya Mama Samia, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Anatoka kwenye hafla ile nje akakutana na gari nyeusi. Na gari nyeusi anataka kuchukua pikipiki aondoke, wakamshikilia pale. Baada ya kumshikilia, tunasema tunaita ukamataji ule ulikuwa wa kihuni zaidi. Ukamataji ule ulikuwa wa kihuni zaidi. Hata hivyo yule polisi aliyomkamata tushapata jina lake na namba zake tumeshapata. Tunataka kuwaarifu viongozi wa juu wa jeshi la polisi. La jeshi la polisi, kwa sababu ukamataji ule ukamata wa kihuni zaidi. Kwa sababu kwanza alipoenda kumkamata alifanya makabano na yule mtu. Wakati sasa hivi tunaambiwa ukamataji wa sasa hivi nenda kituoni bila kusurutishwa. Alitekeleza hilo. Yeye amekwenda kufanya kama umafia kwa sababu katumwa.
Uleta mgomo.
Ukamataji ulikuwa kimafia, ndio maana wakaamua kushikana yule kwenye kujitetea. Sawa sawa, katika kushikana ila mwache huru, alafu aeleze kinachomkabili. Sio kukabana. Akazusha kesi kachaniwa shati. Huyu askari kazusha kesi kachaniwa shati. Sawa? Akatembea naye yule Mohamed Mo. Mchana kutwa anazunguka kwenye gari tu. Kwa sababu tunajua ukikamatwa unapelekwa moja kwa moja kwenye kituo husika ulipofunguliwa kesi. Katembea naye kutwa mpaka saa 2 usiku. Akamtoa akaenda akamweka kituo cha Madoto, kituo kidogo Madoto pale Mburahati. Tumefuatilia. Saa 8 usiku akaenda kumhamisha pale Mburahati, akampeleka Msimbazi. Sawa sawa. Asubuhi Jumamosi kamtoa akampeleka wapi? Pale Pangani. Pale akamdampu. Yaani kama ni uhuni, ukamataji wa kihuni. Sasa tunataka tulifikishe hili kwa wakubwa wao, kwa mkubwa wake. Sawa sawa. Kama je, huu ukamataji wa kumhamisha mtu vituo, kwanza unazunguka naye, unazurura naye kofia kwenye gari, angesemaje? Kwa sababu kinachotakiwa unapomkamata mtu mpeleke kituoni. Nenda kamsajili pale. Hata likitokea tukio pale wakubwa wataeleza. Yeye kazunguka naye kutwa nzima. Kamtoa hapo kampeleka kwenye vituo.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mzee wangu mzee Malinyi na hapa tunajuzana kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Mzee wangu kwanza, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, kaifa alaikum.
Tayibu, kwema?
Alhamdulillah.
Mzee Malinyi, tuanzie hapa. Mimi nahitaji tuzungumze vingi pamoja na kwamba naona jambo lako, lakini tutazungumza mwishoni.
Sawa.
Ili nguvu isije ikaisha mapema, tuanze na hili.
Haina shida.
Young Africans jana juzi walishusha kifaa chao kinaitwa Mo Doumbia. Wakashoa clip yao jana, pia anatoa vitu vitu KMC pale. Kwanza uliona ile clip?
Walitoa vitu gani pale KMC?
Walishoot video fulani hivyo wakaipost kwenye page yao. Doumbia anavotoa upendo, wanasema balaa jipya mjini.
Sasa Doumbia huyu Doumbia gani? Si alipita mtu kunaitwa Doumbia au ndio huyo anamrudisha yule yule? Si kuna Doumbia hapa alipita huyo?
Huyo mwingine
Doumbia gani huyo? Maana kuna Doumbia alichukuliwa akampeleka mpaka Singida akamwacha. Au sasa hivi kaudi kuwa mpya. Doumbia huyo kawa mpya.
Fundi wa boli wanasema
Hivi Doumbia huyo kawa mpya. Doumbia huyo si yule alikuja hapo kamwacha akampeleka mpaka Singida. Kenda hivi kwenda kucheza huko, wanamrudisha tena hapo utuambie si Doumbia. Si hatushiki na majina ya Doumbia. Nasema ni huyo huyo. Hawa Yanga matangazo kama Uingereza. Matangazo mengi watu wana. Wala hicho kitu hatutishiki nacho. Wao wamlete Doumbia, wamlete Shuda hiyo ndio sijui nani, hiyo shauri yao.
Pasi za mbali zile.
Nasema hivi. Pasi za mbali, wakisema pasi za mbali, sisi tunamuona Kante anapiga hapa na Mbagala imo. Huyo anasema wao huyu Doumbia anapiga hapo na hapa. Kante anapiga hapa na Mbagala imo. Sawa. Lile shati lile pale, shati lao lile. Safari ndo analiacha ile shati.
Hans kasema yule ndo mlisi sahihi wa Aziz Ki Stefan.
Eh?
Hans Rafael.
Atapiga wapi? Hujui kama Hans Rafael chawa Yanga? Kibaraka wa Yanga. Eh? Hujui kama Hans Rafael chawa wa Yanga, kibaraka wa Yanga? Eh? Kibaraka wa Yanga. Unajua wakati ule za ukoloni kuna watu wengine walikuwa hawataki uhuru. Walikuwa wanajipendekeza kwa mkoloni, wale ndio wanaita vibaraka. Ndio yule Hans Rafael. Sasa wewe Hans Rafael mna mtu? Mle mna mtu rafiki yangu Hans Rafael.
Inasemekana pia ile issue ya Mpanzu ile kusemekana aonekane mazoezini, mlitengeneza wenyewe Simba Sports.
Tuli?
Mlitengeneza.
Anasema nani maneno hayo?
Hans Rafael akasema mmeitengeneza, lengo lenu ili siku Yanga wakilipiza usajili wa Shabalala wakitaka kuwakera na nyinyi mposti Mpanzu ili muue trending yao.
Nasema hivi, Hans Rafael chawa wa Yanga Afrika. Na katika taaluma ya habari, sawa, katika taaluma ya habari, katika waandishi au watangazaji wabovu, yule mtoto ni mtangazaji mbovu, hafai kuwa mtangazaji. Hafai kuwa mtangazaji. Na sijui kwa nini kama au alikwenda kusomea walimpa cheti cha habari.
Kama mtangazaji unakuwa wa ovyo namna ile. Mtangazaji unakuwa wa ovyo. Mtangazaji umekuwa wewe una bezi upande mmoja tu. Upande mwingine atakapokuwa husemi. Sasa huyo mtangazaji. Swala la Hans Rafael katika watangazaji wabovu, yaani mtangazaji mbovu.
Lakini wachezaji wenu wanawasifia mkisajili kwamba hii ni mali, anawaambia.
Nani?
Hans Rafael.
Kasema lini? Lini umeona kwenye kurasa Hans Rafael amesifia? Lini umeona kamsifia Conte, kamsifia Kante, kamsifia huyu nani Bajaber, kamsifia huyu nani hawa waliotoka South Africa? Lini kasifia?
Nimeona kamsifia.
Kasifia watu wa Yanga tu.
Nimeona kamsifia Jonathan Sowah.
Sema hivi, lini kwa kusifia zaidi ya anamsifia Jonathan Sowah si kwa sababu Yanga wanataka kumchukua? Lazima amsifie. Amsifie Jonathan Sowah kwa sababu Jonathan Sowah alisema Engineer Hersi baba yake. Sasa atapataje ugali? Kama alisema Jonathan Sowah baba yake Engineer Hersi, na huyo Hans Rafael Engineer Hersi baba yake. Sema amsifie mwana familia yake.
Sasa hivi si yupo Simba sasa.
Nasema hivi, si mwana familia? So wametoka nyumba moja. Ila huyu kakataa nyumba ile, akasema huku hakufai huku. Huku kuna chawa, kuna kunguni huku. Mimi nataka kwenda kule.
Lakini mzee wangu, safari hii uongozi wenu kama unaopiga mwingi au bado hamridhishwi na sajili ambazo wanazifanya?
La, huo mwingi hatari, tena mwingi kweli kweli, sio mwingi tu. Lazima useme mwingi kweli kweli. Kama unajua hata darasani mnafanya mitihani, kuna vitu hivi viwili, kuna good alafu kuna excellent. Maana ile excellent iko juu ya good.
Sasa hii ni ipi?
Sasa hii ni excellent.
Ambao sajili zinafanyika.
Mohamed Mo, Mohamed Dewji. Mohamed Dewji.
Lakini si anatoa pesa, ambao wanafanya scouting ni watu wengine. Wanatoa pesa, yes, na anatoa pesa.
Yeye mwenyewe safari anafanya na kocha wake Fadlu Davids. Anafanya yeye mwenyewe na kocha wake Fadlu Davids. Safari hajashirikisha mtu.
Kwa msimu mjao kutokea laumiwe nani?
Tutamlaumu yeye Mo. Tutamlaumu kwa sababu anasema hivi, tutamlaumu Mo kwa sababu jini Makata tutakulishaondoka, tushaliondoa jini Makata. Hilo tunakwenda mbele kuzungumza kwenye jini Makata hilo. Tutakulishaondoka. Sisi tutamlaumu yeye Mo.
Kwa mtakuwa mnadili na Mo Dewji.
Tutamlaumu yeye Mo Dewji. Haina shida.
Naona
Lakini hapa yote sajili zilizopita hizi kwa sababu ya jini Makata ndio ilikuwa inatuumiza. Yaani ilikuwa inatunyonya damu kisirisiri.
na Yanga sasa wanataka kuwalipizia kwenye ile issue yenu ya Jonathan Sowah kwenye utambulisho wa Shabalala. Mnajiandaa vipi hilo?
Sasa unaniambiaje Shabalala? Shabalala na miaka 12 ndani ya Simba. Yaani kweli una akili kabisa? Una akili kabisa.
Kwani haiwaumi mzee wangu?
Nisikilize kwanza. Nisikilize, inatuuma nini? Shabalala inatuuma nini? Shabalala inatuuma nini?
Kapteni wenu yule.
Umeona kuna mtu wa Simba anazungumza Shabalala tuko naishi naye kimazoea tu. Shabalala tuko naishi naye kwa sababu ya mazoea. Sawa? Kwa sababu hata kiuchezaji wake magoli mengi yametoka upande wake yeye. Anakabia macho. Kwani hao kina nani mara nyingi walikuwa wanapita wapi? Si kwake wanakabia macho.
Lakini juzi kwenye chani si umeona balaa lake?
Chani wapi? Kuna bahati kwa sababu goli kama lile alifunga hata kule na nani? Na wale nani? Na wale Constantine alifunga goli kama lile. Sasa ndio tushangaza goli kama lile la Taifa Stars. Vitu vya kawaida.
Kwa mmemzoea.
Tushamzoea, tulikuwa tunaishi na Shabalala kimazoea. Hana cha kupoteza Simba, hatuna cha kupoteza kwa Shabalala. Sawa?
Sio kwamba pesa ndio mlimshinda kumbakisha.
Sisi hakuna pesa. Sasa unawezaje kununua kitu cha used ukanunua kwa bei ghali kuliko ni kitu kipya? Gari jipya limetoka Japani kiwanda, halijaendeshwa.
Unamaanisha nini?
Halijaendeshwa na mtu. Halina kilomita, halina kilomita moja pekee limetembea au mbili kutoka pale kutoka banda, yani kutoka kiwandani kwenda bandarini na kutoka bandarini kuja kwako.
Bandarini.
Tuseme kilomita 2. Alafu kuna gari imetembea kilomita 60,000. Utanunua gari lililotembea kilomita 60,000 kwa hela nyingi baada ya kununua ili hapa jipya.
Kwa kifupi nyie pesa ndio ziliwashinda kumbakisha.
Sio pesa zitushinda. Hatuwezi kununua tayari used. Sawa sawa. Kama hela nyingi tungetoa katika kutoka Kagera. Kama hela nyingi tungetoa katika kutoka Kagera bado mbichi. Yaani leo tunakaribia kupeana mkono kwa heri, eti tukatoa hela nyingi. Wao kule kwa sababu ni sehemu yetu kulipia pension zetu. Kule wale ndio wanaotulipia pension zetu.
Lakini
Tuna mikataba nao Yanga huyo. Yanga tuna mikataba nao. Wachezaji wao watakao cheza Simba. Pension wanakwenda kuchukua kule.
afisa habari ya Young Africans Saleh Shabani Kamwe amesema pengo la Shabalala kuzibika ni gumu, karusha kijembe kwenu, na ndio maana mnasajili wachezaji alafu mnawafukuza.
Hawa tulielewi.
Kama ujuzi ambaye mmemsajili alafu mkamvunjia mkataba tena kwa sababu Fadlu hamtaki.
Nasema hivi
Haujaipata hiyo.
nani huyo? Karim Diao.
Unatoka Coast yule. Katoka Coast yule.
Sasa aliotoka Coast? Huyo unasema aliotoka Coast? Sawa
Fullback ya kushoto alikuwa mlisi wa Shabalala.
sawa, sawa huyo unayosema aliotoka Coast?
Kocha akasema mrudisheni huyo.
Sawa sawa. Hayo ni matakwa ya kocha. Nafikiri unaambiwa kuna mtu mmoja tu Karim Diao. Mbona umzungumzie huyo?
Tuanze kwanza na huyu ambaye mmemtimua.
Nasema hivi, usimzungumzie huyo. Mbona uzungumzie pengo la Shabalala linakuja kuzibwa na Karim Diao? Nafikiri kwa Cairo au muone Cairo.
Au muone Cairo, unataka pengo lizibwe. Yule alikuja, huyu wa Coast alikuja kuwa kama mchezaji mbadala. Kama mchezaji mbadala kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anamtaka mchezaji yule wa Namungo. Beki wa Namungo. Sasa nafikiri baadaye pengine ameamua kubadilisha ili akachukuliwe yule. Shida iko wapi? Swala Shabalala limezibwa pengo na beki mahiri kabisa wa kimataifa, timu ya taifa ya Mauritania. Mbona anazungumziwa Shabalala tu?
Lakini sio mimi mbona
Shabalala hana jipya Simba. Shabalala jipya hana Simba. Hao wanachokifanya ni matangazo. Shabalala hana jipya. Unajua wakichukua wachezaji Simba kama alivyomchukua Chama, kelele nyingi, huyo wameshamwacha. Wamechukua Mkude hapa, kelele nyingi. Sawa sawa. Sasa wanachukua Shabalala. Sasa mimi nimecheza kacheza kwangu miaka 11. Miaka 11 Shabalala. Unajua wanachotaka kukifanya wao? Wanachotaka kukifanya Yanga. Kutugombanisha sisi wana Simba na Shabalala. Wakati sisi hatuna ugomvi na Shabalala. Tumelizia kila laheri kwenda kuangalia changamoto nyingine. Hana cha kupoteza kwetu, hatuna cha kupoteza kwake. Tunamtakia kila laheri, naye atoke kila laheri. Simba tabaki kwa bado ipo tu. Kuna watu wamepita Simba, wamecheza Simba mabeki mahiri kweli kweli. Shabalala cha mtoto. Wamepita miaka 70 wakina Daud Salum, Bruce Lee. Mpira uko hapa unaondolewa hapa hapa, anapiga hapa hapa kwenye kichwa, tikitaka na irukia hapo hapo na wala hakugusi. Anapangusa juu hapo hapo.
hakugusi.
Shabalala ndio kufanya kitu kama hicho na wameondoka. Sawa, wamepita kina Kasongo Asumani, wamepita kina Deo Mkuki marehemu, wamepita kina Alphonse Modesti.
Lakini hao walikuwa hawaendi Yanga sasa. Walikuwa hawaendi Yanga.
Walikuwa hawaendi Yanga.
Hawaendi Yanga. Huyu si anaenda Yanga kwa mpinzani wenu.
Nasema hivi, kwenda Yanga kachoka. Huyu kesha choka. Miaka 11 ujue mingi ujue. Miaka 11 kukaa na mtu mingi ujue. Miaka 11 umekaa na mtu, maka tabia zake zote sisi tunazijua na yeye anatujua sisi. Kwa hiyo wao kwa sababu kama wanamuona mpya, shauri yao. Sisi hatutishiki na hivyo. Wala tubabaiki na hicho kitu. Sawa, sisi tunasema tu Shabalala tunamtakia kila la heri kwenda zake Yanga. Hana cha kupoteza Simba, hatuna cha kupoteza kwake. Sawa sawa, hatuna cha kupoteza kwake. Tumeishi vizuri miaka 11 kwa raha na tabu. Sawa, tulishirikiana. Ili mradi kama ameamua kwenda kupata changamoto nyingine, basi it's okay, na sisi tunaleta watu wengine. Mabadiliko mapya.
Tumzungumzie kidogo Jayrutty, mdhamini wenu ambaye amewatengenezeni jezi za pre-season na hizo ambazo zitatambulishwa kwa ajili ya msimu mpya. Yeye amekuja kitofauti zaidi, ameonekana kuanzia kwenye viatu, socks mpaka gari full mzuka. Jayrutty amefanya hivi tofauti kidogo na GSM. Mmepokeaje kwanza hiki kitu kipi ambacho amekifanya Jayrutty na GSM?
Rudi tofauti na nani?
Maana GSM kwenye jezi anadili na bukta tu na nani na jezi ya juu basi.
Sasa unajua bado narudia. Bado narudia. Wanasema hivi, wamoja atabakia kuwa moja tu.
Unamaanisha nini hapo mzee?
Wamoja atabakia kuwa wamoja. Na wewe wa sifuri atabakia kuwa wa sifuri. Hawa wanataka kujifananisha. Huku watu matajiri ujue. Usajili bilioni 12. Sio kitu cha kawaida. Na ndio maana watu wanaokuja matajiri. Sawa sawa. Na ndio maana vifaa vyake vinatengenezwa vya quality. Hata ukiona wanazungumza, hata ukimsikia Jayrutty mwenyewe anazungumza kwamba Simba inatambulika karibuni duniani. Watu wengi wanaifuatilia Simba Sports Club. Umesikia inafuatiliwa Yanga. Sasa lazima hata vifaa vyake vitengenezwe vyenye ubora. Na ndio maana hata kampuni aliyokwenda kuingia nayo mkataba ya kutengeneza vifaa ni kampuni kubwa duniani, Diadora. Sawa? Iko Italia nafikiri. Hii kampuni ya Italia nafikiri. Sawa, kama sio Italia Jerumani. Unaona? Kampuni kubwa duniani. Hilo jina tu lenyewe kutengeneza vifaa na kama Diadora. Kampuni kubwa. Sasa na wao wajifananishe, wakatengeneza nao vitu nje. Waache kwenda kutengeneza KTM. Maka jezi zinatengenezwa KTM.
Lakini mara nyingi wanasema mara nyingi wanawapiga gepo mara nyingi wanasema.
Hizi za wao zinatengenezwa KTM ujue. Gepo la nini?
Jezi zao zinakuwaga kali, watu wengi wanasemaga hivyo.
Kali za nini? Jezi gani kwa kali?
Jezi za mtoko za Yanga.
Nasema jezi gani na mtoko? Hata sisi kwetu za mtoko. Hizo hizo kuna shindano zote ziko na mtoko vile vile. Sasa hizi hapa. Hizi hapa, hizi za kulia bata.
Ally Kamwe akasema mmekopi Coastal zile.
Hizi nasema hivi, hizi hapa za kulia bata. Hizi za kulia bata. Mwambie ashughulike na ndoa yake bwana yeye. Asija kaambiwa jogoo hapa ndiye mtungi bure. Ashughulike na ndoa yake kwanza. Mwanamke anataka mtoto yule. Aachane kwa naye ashughulike. Akileta maosa na Yanga, ataambiwa jogoo hapa ndiye mtungi.
Ally Kamwe achane kwanza na Simba.
Achane kwanza, ashughulike kwanza, ashughulike na ndoa kwanza ili wazazi wake wamuone kijana wao mzima. Lazima mpaka ukishaoa ujue ndio mpaka miezi 6. Mpaka miezi 6 ndio utoe majibu.
Wanakuhesabia.
Mpaka miezi 6 hujatoa majibu, unatia shaka kidogo kwa wazazi. Sasa unaweza kuta pengine yuko mzima lakini stress ya kuwaza Simba. Akawa muda wa tukio haliendi vizuri.
Lakini si kazi, anafanya kazi yake.
Ndio nasema hivi, ashughulike kwanza na hiyo, amalize kwanza hiyo. Amalize kwanza hiyo.
Awape imani wazee wake, alafu sasa arudi huku. Haya mambo ya huku makubwa yatamshinda haya. Haya mambo ya Jayrutty ni makubwa zaidi, ni makubwa mno. Ile wewe acha marafiki yangu, jezi kama Liverpool rafiki yangu, au Manchester United, au Enova Real Madrid. Sasa utaweza kutengeneza? Tusishangae. Ikawa kwa mara ya kwanza ile jezi inaweza kuuzwa hapa na 150,000 na watu watanunua.
Jezi ya Simba
Inaweza kuuzwa 150,000 ilivyokuwa kali ile jezi, na ikauzwa 150,000 na itanunuliwa. Kwa sababu ya ule ukali ujue. Jezi ya mtoko, ile jezi ya kulia bata.
sio tukakimbilia mtaani.
Kaka, jezi ya kulia bata ile.
Bado, lakini mapinzani wenu hawajaliamsha.
Sio haya machandalua, sio haya machandalua ya KTM haya.
Watu wa Jangwani hawajaliamsha huko.
Nasema hivi, wao waliamsha wawezi kwenye hili hawawezi. Kwenye hili hawawezi. Kwenye hili hawawezi. Hawa wazee wa kusaidiwa.
Na kwenye usajili pia wamesema wanaanza kutambulisha upya. Ulisikia hiyo?
Wanasema
Wanaanza kutambulisha upya usajili.
wanaanza wao kutambulisha upya.
Baada ya nyie kutambulisha ule wasoa mkawafanyia umafia ule.
Upya kwa sababu ya Shabalala, kwa sababu ya Shabalala. Sisi tunasema hivi, sisi kwa Shabalala wala haituumi na wala hatuna ugomvi na Shabalala. Wao hata wafanye matangazo vipi kwa Shabalala, sisi kwetu ni kitu cha kawaida. Wao kwao kipya kinyemi, sisi chetu cha zamani. Shabalala kile ni cha zamani, wao kipya kinyemi, sawa.
Mzee
Wacha wapige nacho kelele, wacha wapige nacho kelele. Sisi hatuna shida na hiyo, hatuna shida na Shabalala na wala hatuwezi kugombana na Shabalala. Tunasema Shabalala hana cha kupoteza Simba, sisi hatuna kupoteza kwa Shabalala. Tunamtakia kila laheri, tunamtakia kila laheri kwenda kucheza Yanga Afrika.